Haya bwana, leo tupo na familia hapa ambayo tunaona mbele. Hakika kuna vitu ambavyo vinashangaza, na hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia kwenye movement ngumu sana za kimaisha, mradi tu mambo yakawe sawa, hususan katika jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi sana ambayo ya kushangaza. Lakini moja ya kitu ambacho kinatushangaza hapa ni kwamba tuna dada hapa na pia yupo na mdogo wake hapa ambaye ameripoti na kutuambia kwamba kuna vitu kidogo ambavyo vilikuwa tofauti kwa upande wake mpaka leo hii anashindwa kuelewa kwa nini kinatokea kitu kama hicho, kwamba mtoto wake mwenyewe wa kumzaa hamnyonyeshi na hajawahi kutoka maziwa, lakini dada wa kazi ndio amefanya majukumu yote mpaka mtoto anakuwa hapo. Tutuambie na ikuaje mpaka leo yuko na sisi hapa Foxe TV. Unaweza ukampa mtoto kidogo dada hapa. Vipi habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Mbona ufahamu naitwa nani? Mkazi wa wapi?
Kwa majina naitwa Upendo Milanzi. Naishi hapa Tabata. Kiukweli historia ya maisha yangu, mi ni mwanamke ambaye nimeolewa na mume wangu. Kwa bahati nzuri nilipoingia kwenye ndoa nikapata ujauzito. Nilipokaa na mume wangu wakati muda huo nilikuwa mimi na mume wangu tunaishi hapo familia. Baadaye alivyogundua mume wangu niko na hali kama hii, akaniambia mke wangu, kwa vile umefikia kwenye miezi 5 utahitaji upate msaidizi. Nikamwambia sawa mume wangu. Kwa mume wangu akanitafutia msaidizi, akaja mdada, tukawa tuko wote nyumbani, ujauzito ukiwa na miezi 5. Basi tukawa tunaendelea tunaishi kama ndugu. Huyu mdada wa kazi, yani naishi naye kama mdogo wangu, kama dada yangu. Tumeishi hivyo kiukweli, tuko vizuri. Basi muda ulipofika miezi 9 ikanikuta ile hali ya kwenda kujifungua. Nikasikia uchungu. Basi
yani ukasikia uchungu wewe?
Nikasikia uchungu mimi. Baadaye mume wangu akanipeleka hospitalini. Wakati muda huo naye huyu mdada ambaye naishi naye hapa, dada wa kazi, naye akawa analalamika tumbo linamuuma. Kabla ya mimi kusikia uchungu, yeye akawa ananiambia dada, mimi nasikia tumbo linauma. Nikamwambia sawa. Basi twende hospitali. Akaniambia sawa. Nimekaa kama siku 2 na mimi nikasikia hali ya uchungu. Kaenda hospitali. Na huyu dada muda anasema na mimi bado hali hii, japo nimepata vipimo lakini nasikia hali ya maumivu. Kaambia tapona, utakaa sawa. Muda huo na mimi nimeshapelekwa hospitali. Kwa bahati nzuri namshukuru Mungu, nikajifungua vizuri tu mtoto wa kiume. Nilivyojifungua maziwa yangu hayakuweza kutoka kabisa. Kwa hiyo kabidi tufanye mambo mengine, wengine tutafute miogo miogo, inatakiwa ale karanga mbichi, maziwa yatatoka, mchuzi wa pweza, mambo yote tumepitia tumeyafanya. Lakini sikuona kabisa maziwa kutoka, sikupata kutoka maziwa kabisa. Hii hali ikawa inaendelea. Nikamwambia mume wangu tunaishi na hivi mpaka lini? Mtoto anyonye apati maziwa. Basi huyu dada nilikuwa mimi naenda kazini namwacha na mwanangu. Narudi naendelea na shughuli zingine pasipo kujua mimi. Siku moja nimerudi kutoka kazini, nimemkuta mdada wa kazi anamnyonyesha mwanangu. Nikastaajika sana kusema, inakuwaje? Nikaambia Recho, kwa nini sasa inakuwaje unamnyonyesha wewe huyu vipi? Akaniambia dada, samahani, siku zote hivi mimi nakuwa namnyonyesha, sijakwambia jambo kama hili, naomba unisamee. Mimi maziwa yangu dada yanatoka. Nikamwambia inatoka kivipi?
Recho, haya maziwa mbona unanishangaza, yanatoka kivipi? Akamwambia dada, mimi nimeona tu hivyo maziwa yanatoka. Na kutokana na wewe hali unaoipitia ikabidi tu niwe najiiba na mnyonyesha huyu mwanao. Nikamwambia sasa Recho, kwa nini usiniambie, usinipe taarifa? Sasa hivi kuna maradhi mengi sana. Wewe mwenyewe unaelewa. Unamchukua mwanangu unamnyonyesha bila taarifa yoyote. Mimi nakuelewa vipi wewe? Vitu kama hivi unavyovifanya. Kaniambia dada, sijafanya kwa ubaya, ni kwa uzuri tu. Na sijachukua jukumu hili moja kwa moja. Mimi nilienda hospitalini, nimechekiwa, nimepata vipimo vyote. Umeona? Sina tatizo lolote. Na kama unaona mimi haya naongea, naongopa, naomba twende hospitalini ukathibitishe dada. Kwa kweli huyu binti mimi alinishangaza sana. Na hili swala nilishangazwa sana. Inakuwaje kuwaje? Nikaja nikavuta picha. Kabla ya kusikia uchungu mimi, aliniambia Recho anasikia tumbo linamuuma. Tukampeleka hospitalini, lakini haikusaidia. Akaniambia dada, mimi nasikia yani haya maumivu sijawahi kuyaona, sijawahi kuyasikia. Mimi siku mbili nikasikia hali ya uchungu. Nikaenda kujifungua huyu mtoto. Baada nimejifungua na Recho ili tumbo la maumivu likakata na yeye. Kwa kweli niliona ni maajabu sana, kwa nini iwe.
Wakati huo umemwona Recho anamnyonyesha mtoto wako, ulimweleza mume wako kwamba kinachoendelea kati ya dada yako wa kazi na mtoto wenu?
Ndiyo, nilimueleza mume wangu alivyorudi kazini. Nilibidi nimwambie, nimuelezee hali iliyojitokeza. Mume wangu akanambia inabidi tuondoke na huyo mdada tuende hospitalini. Nikamwambia sawa. Na Recho nilivyomwambia hilo swala akanambia dada twende, mimi niko huru twende. Kabidi tuongozane tuende hospitali, akaenda kupata vipimo vyote. Dokta akasema haina tatizo, yuko vizuri. Basi ikabidi sasa huyu mtoto ananyonyeshwa na huyu mdada wa kazi. Mpaka leo hii sijapata kuona tone la ziwa langu tangia nimejifungua. Nimehangaika sana kwa kweli.
Ulimuuliza dokta kwamba je, mtoto akinyonyeshwa na mtu mwingine tofauti na mama yake mzazi ina madhara kiasi gani na ina faida kiasi gani?
Nilijaribu kumuuliza. Dokta akanielekeza. Akasema hivi vitu vipo. Hata wazee wa zamani. Mwingine utakuta mama anapoteza maisha, mtoto anabaki anaishi duniani. Kuna mama mwingine anakuwa maziwa anatoka, anaenda, anamnyonyesha yule mama na hakuna madhara ya aina yoyote, ili mradi ni usalama wa afya ya yule mnyonyeshaji. Je, yuko vizuri? Akaniambia dada, hamna tatizo, ondoa hofu, kuwa na amani kabisa. Kwa maelezo ambayo alinipa dokta.
Haya, turudi kwa Recho, dada wa kazi, kwa upande wako, habari?
Salama,
Mama.
kwema kabisa.
Haya, tungependa kufahamu kwa maelekezo kidogo. Dada yako hapa ameongea, bosi wako kaongea vitu vingi kuhusiana na jinsi ilivyokuwa. Tunataka tufahamu wewe toka mwanzo unafika kwenye nyumba ya bosi wako ilikuwaje?
Mimi toka nimefika kwenye nyumba ya bosi wangu ilikuwa tu nimekuja kama hivi kufanya kazi za ndani, lakini namshukuru Mungu huyu dada hajanichukulia kama tu mdada wa kazi, kanichukulia kama mdogo wake kabisa wa damu. Hilo jambo nimeshukuru sana. Nimeishi naye, nilikuja hapa akiwa na mimba yake ya miezi 5. Tumeishi naye mpaka kufikia mimba ya miezi 9. Sasa yani hiyo siku, yani mida ya jioni, nishangaa tumbo linaniuma sana. Dada lakini yeye alikuwa mdao tu kalala. Nilikuwa zangu jikoni napika pika, tumbo ghafla tu likaanza kuniuma. Mpaka nikajiuliza nini hiki, mbona sijai kuumwa tumbo namna hii? Kikweli hiyo siku tumbo liliniuma kiasi kwamba nikawa tu napiga kelele mwenyewe. Dada alivyoamka anauliza shida nini? Nikasema dada tumbo linaniuma. Akanipeleka hospitali. Kikweli tumbo lilikuwa linaniuma kwa haswa ni kwa utofauti. Kikweli lile tumbo vile lilivyokuwa linaniuma, Sijawahi umwa kabisa, yaani toka nimezaliwa. Ilinishangaza sana. Basi wakanipeleka hospitali, lakini tumbo liliendelea kuniuma, wakanipa vidonge nini.
Yaani unamaanisha ilikuwa ni kama uchungu sasa. Uchungu wa mama mjamzito unausikia wewe.
Mimi nadhani ule sasa ndo ulikuwa sijui ndo uchungu wenyewe, maana hata kuzaa sijawahi kuzaa. Yaani sijawahi kabisa kuzaa, kusema sijui na mtoto hapana. Nadhani ule sasa ndo ulikuwa uchungu, maana nilikuwa nasikia uchungu wa kuzaa, uchungu wa kuzaa. Mimi nilikuwa sina mimba, lakini ule ni ulikuwa kama uchungu wa kuzaa. Basi mwenzangu ndo ikawa hivyo.
Haya.
Ilikuwa hivyo. Basi uchungu ule uliniuma kwa siku mbili. Yaani siku ya kwanza kutoka hiyo jioni mpaka siku ya pili jioni yake. Dada ambaye sasa ana mimba na ndo anaanza kusikia uchungu. Haya, alivyojisikia uchungu, sijui tumbo lake na ile linamuuma. Tukampigia simu shemeji, karudi kutoka kazini. Kaja kampeleka hospitali. Mimi muda huo sasa tumbo lilianza kama kupoa. Alivyompeleka hospitali sasa ndo vile kaenda kajifungua salama tu. Baada ya kujifungua dadangu, mimi tumbo ni ghafla tu, yani nilipona tuseme kiujumla. Maana hata zile dawa nilikuwa nakunywa lakini zilikuwa zinisaidie za hospitalini, lakini baada ya dadangu kujifungua nishangani tumbo limepoa kabisa, limekata ni yale maumivu yote hamna tena. Nikasema du, hiki ni nini? Basi kajifungua vizuri mwenyewe, karudi zake nyumbani, karuhusiwa kuja kumnyonyesha mtoto, maziwa hamna, hayatoki kabisa. Mtoto muda wote analia. Kiangalia mtoto bado mdogo, anatakiwa apate maziwa ya mama yake, lakini haikuwezekana, walijaribu hayatoki. Basi wakawa huko madokta wakawa wamempa ushauri, wamempa na mbinu nyinginezo huko, wakaja nyumbani wakarudi. Tukawa tunaendelea kuishi, lakini sasa nikaona wakawa namnunulia maziwa mtoto bado mdogo, lakini wakawa namnunulia, tunamnywesha maziwa hivyo hivyo vya maziwa ya ng'ombe. Haya, mpaka mtoto ile kufika miezi mingapi, kabla hata mwezi wenyewe kwanza hujafika, mtoto ananisumbua, manake mimi nipo na dada nyumbani, kwa hiyo mtoto ni analia analia, maziwa yale sijui ndo hashibi. Basi mtoto anatusumbua muda wote, mtoto muda wote kulia, tunampa maziwa lakini wapi.
Sasa tunataka tufahamu kwamba wewe hujawahi kuwa na ujauzito, kuzaa hujawahi, lakini kwa nini maziwa yakakutoka wewe? Na alianzaje kuona maziwa yanatoka?
Ehe, sasa mimi maziwa yalianza kutoka pale tu dadangu alipoenda kujifungua, mimi maziwa yakaanza kunitoka, na ni jambo ambalo mimi lilinishangaza, afu pia niliogopa hata kumwambia dadangu kwa sababu kilikuwa ni kitu kama cha ajabu. Najiuliza sasa mimi sijazaa, sina mtoto, inakuwaje mimi maziwa yanatoka? Ikabidi mimi niende hospitali kisirisiri tu. Nilienda mimi kama mimi. Nilivyoenda wakasema lakini we ni mwanamke, sasa kutakuwa na tatizo gani? Yani wakajaribu kunishauri mawili matatu. Lakini pia ilikuwa ni siri, sijamwambia mtu yeyote pale nyumbani. Nikarudi zangu nyumbani. Nilivyorudi kama kawaida, tukaendelea kuishi na mtoto anatusumbua. Sasa mimi kwa sababu maziwa alikuwa ananitoka na dadangu hajui wala shemeji yangu pia hajui. Ikabidi niwe namnyonyesha yule mtoto kwa kuiba, lakini namnyonyesha mtoto. Dada sasa ikani tuseme, lakini yeye dada alikuwa hajui wakati mimi namnyonyesha mtoto. Hajui, akinipa yule mtoto mimi nikaa naye namnyonyesha. Siku kaenda kazini, mimi nikaa nyumbani, ni kama vile sasa nikaa huru sana namnyonyesha tu, najua dada yupo kazini. Mara ghafla dada karudi. Kanikuta mimi namnyonyesha mtoto. Akashangaa, kiukweli dada alishangaa sana, afu pia yani akasema unafanya nini? Yaani nusu anipige. Lakini ikabidi tu nikamuelezea, nikasema dada, mimi hii hali nilianza kuiona pale wewe ulivyoenda kujifungua. Hali hii ndo ikanitokea mimi, maziwa yalikuwa yanatoka, lakini niliogopa kukuambia kwa sababu ni kitu pia cha ajabu. Ehe. Basi ndio hivyo, lakini dada pale ikabidi ampigie tena shemeji, akarudi kazini, tukaenda hospitali moja kwa moja.
Akasema ni kitu hichi unachokifanya hatujakipenda kabisa, afu ni kitu cha ajabu. Tukaenda hospitali, wakaenda pale tena wakanifanyia vipimo kama niko salama kiafya. Wakanifanyia vipimo vyote, wakagundua nipo salama, na pia wakawa wamemuelezea dokta kwamba wamenikuta mimi namnyonyesha mtoto. Na vile mimi saa mimi sitoki maziwa, lakini huyu haimaanishi amnyonyeshe mtoto wangu. Dokta akasema aha, basi haina shida, manake mtoto mwenyewe kama unavyomuona hivi hali yake yani so hali yani mwili kwanza yani hana afya yake tuseme sio nzuri kiivo, kwa sababu alitakiwa kupata maziwa ya mama. Kwa vile mimi dokta aliniruhusu nikaendelea kumnyonyesha yule mtoto. Nilimnyonyesha mpaka kama mnavyomuona hapa. Kafikia umri huu sasa hivi ana miezi 9. Anaitwa Ima. Nimemnyonyesha mimi mpaka kufikia hii miezi 9. Hajawahi kugusa ziwa la mamake wala mamake maziwa hajawahi kutoka. Kwa mpaka sasa naendelea kumnyonyesha mtoto.
Upande wa nyumbani kwenu uliwaambia labda umepata hilo tatizo au changamoto kwamba maziwa yanatoka na hujawahi kupata ujauzito?
Upande wa nyumbani kwetu tuliwaelezea pia. Maana ilivyotokea, yani ilikuwa ni mtu yeyote lazima tu ashangae.
Unataka kunyonya eh?
Anataka kunyonya huyu. Aishaanza kulia. Basi niliwaelezea kila kitu. Yaani niliwaelezea, baada ya kuwaelezea sasa walisema tu rudi nyumbani. Lakini pia mimi yani kwa roho yangu tu ya huruma sikuweza kumwacha, yani kwamba nimwache dada katika hali mbaya vile, afu mimi tu niondoke nimwache na vile mtoto, yani niliona si sahihi. Nikasema tu haina shida mama, sasa hivi nimewaona madokta tunaendelea sahihi. Japo hichi kitu cha kumnyonyesha mtoto wa dada yangu mpaka leo hawakijui kwa kweli.
Tuje hapa pia upande wa ndugu zako wanafahamu pia changamoto ambayo ilitokea kwa upande wako na mdada wa kazi anakusaidia kama hivyo, na wewe umeliafiki kabisa kwa ujumla kwamba umemsamehe na hawa anamnyonyesha mtoto wako.
Ndio wanalifahamu upande wa ndugu zangu. Niliwaelekeza wakanielewa, haina shida.
Una miaka mingapi sasa?
Mimi mpaka sasa hivi nina miaka 20. Yes.
Au unatuficha labda ulishawahi kuwa na mtoto?
Hapana, mimi siwezi kuwaficha ukweli kabisa, sijawahi kuwa na mtoto. Sijawahi, na wala hata tu historia ya kusema kwamba labda nishawahi kupata mimba, hapana. Sijawahi kuwa na mtoto. Ila pia yani inaniuma kwa sababu sasa natoka maziwa lakini pia sijazaa, sielewi pia nitafanya nini, maana madokta walijaribu pia yani kutafuta namna ya kunisaidia. Ila ndio hivyo sasa wakasema kwanza nimnyonyeshe huyu mtoto, akishakuwa akikua watanipa kwamba dawa za kufanyaje za kuzuia haya maziwa kutoka, manake tu ni hali ambayo so ya ajabu sana, lakini pia
Na hiyo hali ishawahi kutokea labda sehemu nyingine au ndo kwenye hapa kwa ulipofika kwa dadako hapo?
hapana, haijai nitokea kabisa. Yani haijai nitokea toka nimeanza kujielewa, hii hali sijawahi kuipata kabisa. Hii ndo mara yangu ya kwanza. Mpaka sasa hivi, lakini naona tu kama kawaida.
Yaani kwa hii situation haikuwachukua au kifikra kwamba mkaamini kwamba kuna imani labda za kishirikina zimetokea kwenye nyumba yenu?
Kwa hilo pia tulijaribu tuliliwaza na mume wangu. Mume wangu ndo alibezi sana masuala ya kiimani, ila mimi sikuamini sana. Ila mume wangu ndo alikuwa na bezi hivi.
Eti na upande wa kwenu nyumbani wapi?
Mi nyumbani kwetu kabisa ni Dodoma. Ndiyo, nyumbani ni Dodoma, ndo nyumbani kwetu.
Wewe mwenyewe pia ukuwahi kuwaza kwamba labda kuna mtu ulimkosea, kwamba labda pia kuna imani ya kishirikina ndani yake?
Kwa mimi kiukweli niliwaza, tena niliwaza kupitiliza, maana mimi moja kwa moja tu niliamini kwenye ushirikina. Make ni kitu ambacho yani sijawahi kwanza hata kusikia eti kwamba historia mtu maziwa yanatoka na hajazaa. Sijawahi. Kwa hiyo yani moja kwa moja niliamini kwenye ushirikina. Nikawa nawaza shida nini? Hivyo yani mtu yeyote nadhani, sidhani kama angewaza tu eti kirahisi tu akachukulia poa kitu kama hicho.
Upande wa jamii ambayo nawazunguka ni achukuliaje hichi kitu, kumuona labda eti dada, kumuona Msichana wako wa kazi anafanya kitu kama hicho, kumnyonyesha mtoto wako, jamii inayozunguka wanaonaje?
Jamii iliyotuzunguka kiukweli walistaajabu sana na maneno yaliongeleka sana. Umeona, wengine wakasema huyo mdada itakuwa alikotoka huko kijijini kwao, itakuwa labda alishawahi kupata ujauzito, kajifungua, labda mtoto wake ameshafariki, kwa hiyo ndo akaamua kuja huko. Haiwezekani hali ya kawaida mdada wa kazi iwe hivyo.
Ima, Ima. Ah, tulia, tulia.
Na pembeni, mnyonyeshe pembeni.
Kwa hiyo watu wakawa wanajaji hili swala kusema haiwezekani, hapa kuna kitu kinaendelea, huyu dada ni msiri sana. Unaona, lakini mimi kitu kama kile kiukweli sikuweza kuafiki kusema labda huyu mdada anaweza akika, labda huko alikotokea kijijini kwao, labda alikuwa na ujauzito akafikia, kwa sababu amenikuta nao ujauzito wa miezi 5.
Na alikuwa lala labda hayatoki.
Na sijawahi kumuona kwa kweli kusema yanatoka maziwa, hapana.
Pembeni tukamnyonyeshe pembeni. Haya bwana, Mama Ima na dada Ima, dada yake Ima, nadhani wameongea vya kutosha, tumewasikiliza hapa kwa makini. Tutajua kwamba hii shida ni nini. Kwa wale ambao watu wanaelewa na wale madokta wanaweza kwa comment hapa chini kwamba changamoto ni nini, na tutafuatilia kiundani, tutajua mwendelezo utakuwaje kwamba what happened kwa upande wao na kwa hili swala limekaa kivipi vipi, na ili kwamba inatokea ni kawaida kwenye jamii, ni kawaida kwa binadamu kutokea kitu kama hichi, tutajua hapo. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.